Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, andaa vifaa vyako. Kabla ya kuanza, hakikisha unayo vifaa vyote vinavyohitajika kama vile screwdriver, betri mpya ya Surface Pro 7 na chombo cha kufungua. Pia ni vizuri kuwa na eneo safi na la kupumzika. Hatua ya mbili, zima na fungua. Kwanza, zima Surface Pro 7 yako na uondoe nyaya zote za umeme. Kisha, tumia screwdriver kufungua sehemu za nyuma za kifaa. Hakikisha unafanya haya kwa uangalifu ili usiharibu sehemu yoyote. Hatua ya tatu, ondoa betri ya zamani. Baada ya kufungua kifaa, utaona betri ya zamani. Tumia chombo chako kufungua sehemu zinazoshikilia betri. Fuata kwa uangalifu ili kuhakikisha unakamilisha mchakato bila kuharibu sehemu nyingine. Hatua ya nne, weka betri mpya. Chukua betri mpya na iweke mahali pa betri ya zamani. Hakikisha inakaa vizuri na inashikiliwa kwa usahihi. Usisahau kuunganisha nyaya zote kama zilivyokuwa awali. Hatua ya tano, hufukia na zima. Baada ya kuweka betri mpya, funga sehemu za nyuma za kifaa kwa kutumia screwdriver. Hakikisha kila kitu kimefungwa vizuri. Kisha zima kifaa chako na uone kama inafanya kazi vyema. Hatua ya sita, uchunguzi wa bure. Baada ya kubadilisha betri, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure. Unaweza kutumia programu maalum za uchunguzi za Surface Pro 7 ili kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi vizuri. Hii ni hatua muhimu ili kujihakikishia kuwa betri mpya inafanya kazi kama inavyotakiwa. Hatua ya saba, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unahisi kuwa huwezi kufanya mchakato huu mwenyewe, unaweza kutafuta huduma za kuchukua nyumbani. Wengi wa washauri wa teknolojia wanatoa huduma hii ambapo watakuja nyumbani kwako na kukarabati kifaa chako. Hatua ya nane, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuamua kubadilisha betri, ni vyema kujua bei ya betri mpya na gharama za huduma. Tafuta bei mtandaoni au katika maduka ya vifaa vya elektroniki ili kupata wazo la gharama. Hii itakusaidia kufanya maamuzi sahihi ya kifedha. Hatua ya tisa, hitimisho. Baada ya kukamilisha mchakato, hakikisha unafanya majaribio ya betri mpya ili kujihakikishia inafanya kazi vizuri. Ikiwa kuna matatizo yoyote, usisite kuwasiliana na mtaalamu wa teknolojia kwa msaada zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.